Njia ya Allah au ukitaka uwe katika njia ambayo sio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mtu ambaye yupo katika njia ya Allah na yule ambaye hayupo katika njia ya Allah, siku ya Kiyama atakapokutana, Allah subhanahu wa ta'ala anamuelezea huyu ambaye amepatia njia, anasema amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabia, ama yule ambaye atapewa mkono wake atapewa kitabu chake kwa mkono wa kulia. Siku ya Kiyama ukiona unapewa hivi, upokee kwa mkono wa kulia, basi pokea haraka, kwa sababu wewe katika watu wema. Na akishapokea tu atasema ha umqra'u kitabia, njoeni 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 njoeni, someni kitabu changu. Kama mnavyoona maisha duniani, mkigaiwa mitihani, alafu mtu mtihani wake akapata 100, 90, 80, anakuwa na furaha kubwa sana, na furaha haiishii pale, atataka na nyinyi mjue kama akapata 100, ataudondosha ule mtihani ili useme bwana fulani mtihani wako huu, aliyakuwa ukishaokota, manake ushasoma akapata 100. Hata siku ya Kiyama mtu akishasoma majibu yake hatatosheka, atawaita wenzake, njoeni someni kitabu changu. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, mimi niliyakinisha kwamba nafanya ibada, Allah subhanahu wa ta'ala atapokea hesabu yangu, na ndio hii nimekutana nayo. Fahuwa fi ishatin radhiya, Allah anasema huyo mtu basi yupo katika maisha aliyokuwa ameridhiwa. Radhia bimaana mardhia. Ukiona kwenye Qur'ani imekuja radhia, baadhi yake ina maana ya mardhia, ismu maf'ul. Yupo katika maisha aliyoridhiwa. Fi jannatin aliya, maisha yaliyoridhiwa. Maisha gani? Yupo katika mapepo yaliyokuwa makubwa. Fi jannatin aliya kutufuha dania, matunda yake hayako juu mpaka urushe mawe mtoane majicho, sawa eh? Unachukua tu kutufuha dania, matunda yake yako chini, unachuma tu. Nini mpapai, unakamata unakula tu. Nini embe, unakamata unakula, sio mpaka utungue peponi huko. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alipowaeleza hawa, tunaomba Allah atuingize katika kundi hili insha Allah, sisi na wazazi wetu na mashehe zetu insha Allah, na hata watu ambao hawatupendi Mwenyezi Mungu awape moyo wa mapenzi nao waingie katika hili kundi. Lakini kundi la pili Allah atuepushe nalo, asema wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, ama yule ambaye atapewa kitabu chake kwa mkono wake wa kushoto. Yani siku ya Kiyama ukiona unapewa kitabu hivi, basi wewe kikimbie, hata kama huwezi kukimbia, maana yake kuna balaa humo ndani. Fayaqulu, atasema mtu huyu, ya laitani lam uta kitabia, ole wangu nisingepewa kitabu, bora nisingepewa kabisa hicho kitabu. Halaka anni sultania, umeangamia utawala wangu wa dunia. Nilikuwa nikisema watu wananielewa, wananikubali, wananisifia, leo sifa zangu hazipo. Ma aghna anni malia, mali yangu haijanitosheleza. Nilikuwa na pesa nikaona nitaishi milele, nikaona mimi mtu sawa sawa, lakini mali yangu haijanitosheleza. Wakati anajilaumu, Allah anatoa amri, khudhuhu faghulluhu, kamata huyo, usisikilize kelele zake, kamata, funga minyororo, thumma aljahima salluhu, kisha motoni kamtoseni katika moto. Basi anakamatwa mtu anapelekwa motoni. Na hivi ndio siku ya Kiyama itakavyokuwa. Wakati watu wa peponi wako peponi na wa motoni wako motoni, litatokea kundi la watu wa peponi litawauliza maswali watu wa motoni. Alqad wajadna ma wa'adana rabbuna haq, sisi tumekuta mambo ambayo Allah alituahidi. Kuna pepo tushaingia, kufufuliwa tushafufuliwa, peponi kuna vyakula, kuna nini vipo, kuna wanawake wazuri vipo. Fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, je, na nyinyi uko motoni huko mmekuta yale Mungu aliyosema moto mkali? Je, moto mkali kweli? Hii ni istifhamu taubikh, inaitwa suali la kusuta, anasuta sawa, sio kwamba ajui, na sio kila swali lina maana kwamba ni swali.
Mwingine anakukebehi, lakini hapo wanasuta. Lakini pia ni wajibu wao wajibu, kwa sababu duniani hapo walikuwa wanacheka Waislamu, walikuwa wanacheka wacha Mungu. Innal ladhina ajramu kanu lilladhina amanu yadhhakun, watu waovu tabia yao kuwacheka waliokuwa waumini tu. Tena wa idha marru bihim yatagham, wakipita unaona huyo shehe mawazo, huyo njaa tu huyo, akipata hela atakuwa swali huyo. Yaani watu waovu. Kwa hiyo kama mmetucheka hapa, basi akhera pia na sisi tutaenda tutawacheka insha Allah. Mungu atuingize peponi insha Allah. Darsa yetu leo tutasoma sijda, sawa eh? Tutasoma sijda. Jana tumesoma rukuu na leo tunaingia katika nguzo ya sijda. Anasema faslun, katika sunna za sijida. Tushasoma sijida kama nguzo, hasa ni sunna za sijida. Anasema wayusannu fi sujudi, na ni sunna katika sijida, wadhuhuru kubataihi, aanze kuweka kwanza, sawa, aweke magoti yake kwenye sijida. Thumma yadaihi, kisha aweke mikono yake. Thumma jabahatihi, kisha aweke paji lake la uso. Wa anfihi makshufa, aweke pia na pua yake viwe vina sujudu. Nishaeleza tayari na nitatoa mfano hapa. Wa mujafatu rajuli mirfaqaihi an jambaihi, na mwanaume atanue mirfaqi zake. Mirfaqi hizi tulisema tayari katika mbavu zake. Wa batnahu an fakhidhaihi, na tumbo lake kutokana na mapaja yake. Nitatoa mfano. Wa ujafi fi rukui aidha, atakapotanua hapa katika sijida, basi hivyo hivyo ni sunna katika rukuu pia atanue. Lakini watadhumu almar'atu ba'daha ila ba'd, lakini mwanamke yeye atakuwa atanui viungo vyake, yeye ni sunna kuvibana. Hata sunna kwa mwanamke kwenye swala ni kubana miguu, ni sitra, kwa sababu maumbo ya mwanamke Mungu kayaumba yako waziwazi. Asa sio mwanaume unasimama hivi. Sisi hata mavazi si tunavaa suruali, kwa hiyo hata tukisimama hivi hakuna shida. Mwanamke anavaa nguo ambazo katikati ziko wazi, kwa hiyo ni sunna mwanamke akabana miguu, mwanaume katika sijida. Lakini pia wa subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, ukisijida ukisujudu ni sunna kusema subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Wa thalathan afdalu, na kusema mara tatu ni bora. Wayazidu almunfaridu, atazidisha mwenye kusali peke yake. Wa imamu mahsurina radhu bitatwili, na imamu ambaye wa mahsurin ni imamu gani? Tulisema jana ni imamu ambaye watu wake wameridhia kwamba wewe ukisalisha sisi tunasikia raha, kwa hiyo wewe refusha tu, hakuna shida. Huyu naye atazidisha, atasema subuhun qudusun rabbul malaikati waruh, allahumma laka sajadtu wa bika amantu wa laka aslamtu, sajada wajhiya lilladhi khalaqahu wa sawwarahu wa shaqqa sam'ahu wa basarahu bihawlihi wa quwwatihi, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ataongeza haya maneno na maana yake, ewe Mola wangu, kwa ajili yako nimesujudu na kwako nimeamini na kwa ajili yako nimesilimu. Umesujudu uso wangu kumsujudia yule ambaye ameuumba na akauchora ukawa sawasawa, na akapasua masikio yake na macho yake yakaweza kusikia na macho akapata kuona, si kwa uwezo wangu, bihaulihi wa quwwatihi, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na nguvu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tabarakallahu ahsanul khaliqin, ametakasika Mwenyezi Mungu mbora wa kuumba. Kama kuna waumbaji basi Allah ndo mbora zaidi wa kuumba. Haya ndo maneno ambayo ataongeza munfarid na huyu imamu. Wajtihadu almunfarid fi duai fi sujudihi, na mtu ambaye anasali peke yake afanye jitihada katika sijida, aombe dua sana kwenye sijida, kwa sababu nishaeleza ni sehemu ambayo kuna mahusiano makubwa sana kati ya sijida na kukubaliwa dua zetu. Na nikaeleza sijida ni sehemu tukufu, eneo tukufu, na ndio Allah subhanahu wa ta'ala akawathamini wale ambao wanasujudu.
Uso ni eneo tukufu, lakini ukikubali uso mzuri kuweka chini na unauweka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi hicho kitendo ni kikubwa zaidi, na Allah atakulipa zaidi kwa kuomba dua pale na akakukubalia. Na ukitaka ujue kitendo kizuri hiki, maana yake Ibilisi alishindwa. Wa idh qala rabbuka lilmalaikati isjudu, Mungu malaika hajaambia warukuu, hajaambia rukuuni, wala fungeni swala, akawaambia sujuduni, fasajadu, wote wakasujudu, illa Ibilisa. Ibilisi akasema hapana. Kwa sababu gani? Ibilisi ni mchafu. Sijida ni kitendo cha watu wenye khushui, wenye tadhalluli, wenye kujishusha. Ibilisi akakataa kusujudu. Kwa ni sunna katika sijida ukaomba dua, ni sunna kwa munfarid. Asema watafriqatu baina alqadamaini warukbataini walfakhidhaini, na ni sunna pia kutofautisha kati ya miguu, nyayo mbili, magoti na mapaja. Nitoe mfano hapa kidogo. Ukisujudu, samia Allahu liman hamida, Allah, unaona magoti yashafika hapa, sawa? Magoti yanakulinda wewe usidondokee kichwa, sawa? Unaweza ukaenda hivi Allahu akbar. Ukifanya hivi swala yako inaswi, sawa? Unakosa ile sunna ya sijida. Lakini pia kuna mwingine mzito ana tatizo, kwa hiyo anatanguliza mikono yake ili apate balance ya kiuno na, lakini inavyotakiwa Allah. Unaona hapa magoti yanakugadi, yanakuja viganja viwili, unakuja uso. Hapa nishapata viungo vitano. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, umirtu an asjuda ala sab'ati a'dha, nimeamrishwa nisujudie viungo saba. Lakini hapa nishapata magoti, nishapata viganja, nishapata na uso, sawa? Viwili hamwezi kuviona mpaka nielekee kibla. Sasa naelekea kibla, sawa? Vilivyobaki ni hivi vidole, sawa, matumbo ya vidole. Na ni sunna ni vilazimishe vielekee kibla, manake vipinde hivi, hata kama nitakuwa naumia ni sunna yake. Yaani usujudu hivi, sawa? Mnaona vidole hivi? Msisujudu hivi, ni sunna ukafanya hivi. Kwa hiyo hizi nyayo mbili hizi nakuwa nimepata 6 7. Imeeleweka vizuri? Lakini hapo pia ndo akasema pia ni tisha magoti, manake usirukuu ukafanya hivi, sawa? Unaona hivi? Manake kutofautisha magoti ushatofautisha mapaja. Kwa hiyo ni sunna ukaachisha hivi. Imeeleweka vizuri? Aya. Anasema wa wad'u al-kaffaini hadhwa al-mankibaini, na kuweka viganja viwili usawa wa mabega mawili. Nimeonesha ni usawa, visiwe hivi, yani usawa vinakuwa vinalingana hivi. Wa dhammu asabi al-yadaini, na kuvibana vidole vya mikono miwili. Wastiqbaluha, na kuvielekeza kibla, yani usivikunje, ndio hivyo kuvibana. Wanasruha, na kuvinyoosha. Wanasbu alqadamaini, lakini pia kunyoosha nyayo mbili. Wakashfuhuma wa ibrazuhuma min thawbihi wa tawjihu asabi'ihima lilqibla, na vidole vya nyayo mbili kama nilivyosema uvielekeze qibla, lakini vidhihiri juu ya nguo. Yani kama mtu kavaa nguo ndefu asisujudu kama wanawake wale, mpaka ile mtu akiangalia hawezi kuona, yani vidhihiri kwa mwanaume miguu yake ionekane akisujudu, sio nguo mpaka inafunika mpaka nyayo zake hazionekani anapofanyaje, anaposujudu. Baada ya hapo anasema faslun yusannu fil julusi baina sijidataini aliftirash, ni sunna Kusujudu, kukaa kati ya sijida mbili, lakini sunna kukaa kikazi cha iftirash. Iftirash nikitolea mfano ni kikazi hiki. Kwa nini kikazi hichi ni sunna? Kwa sababu kikazi hichi ni chepesi wewe kuendelea juu, sawa, kuliko ukikaa tawarruk. Tawarruk maana yake alwaraku ni tako, kwa hiyo tawarruk kukalia tako. Kwa hiyo ukifanya hivi hapa, afu baadaye unyanyuke tena uendelee na swala, kuna kazi kidogo, lakini ukishakaa hapo unanyanyuka tu. Kwa hiyo ni sunna kikazi hichi baina ya sijida mbili, manake Allahu akbar, Allahu akbar, sawa, Allahu. Kwa hiyo kikazi hichi kichache kile ndio ni sunna kati ya sijida mbili. Nadhani tumeelewana vizuri. Wa wadhu yadaihi qariban min rukubataihi, na ataweka mikono yake karibu na magoti yake mawili. Manake utakaa utaweka hivi, sawa, usiweke hivi Allahu akbar au Allahu akbar, ni sunna utaweka hivi qariban min rukubataihi. Wa nasru asabiihima, sawa, na kunyoosha vidole vyake, wa dhammuhuma, na kuvibana. Maanake unavinyoosha hivi uvikunji, sawa, alafu unavibana hivi, alafu utasemaje? Aliyakuwa anasema rabbi ghfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini waafini waafu anni, ewe Mola wangu. Rabbi tulisema jana, rabbi ni munada hudhifa minhu ya unida. Ukiona imeandikwa rabbi basi jua kuna ya haipo, ya rabbi maanake asili yake ya rabbi, sawa. Gramatiko za Kiarabu zinasema hivyo. Lakini ewe Mwenyezi Mungu nisamehe mimi, warhamni na nirehemu, wajiburni na niingie na kasoro zangu, lakini ziunge zile na mapengo mapengo kwenye ibada ziunge, warfa'ni na ninyanyue, warzuquni na niruzuku, wahdini lakini pia ya Rabbi niongoze. Lakini watusannu jalsatun khafifatun lilistirahi qadra aljulusi baina sajdataini baina kulli sajdatin yaqumu anha illa sajdati tilawa. Na ni sunna kukaa kikazi kifupi sana, sawa, kinaitwa jalsatul istiraha, sawa, kikazi kifupi cha kustarehe, cha kupumzika. Maana yake nishaeleza, narudia tena kwa faida ya wengi. Baina kikazi kati ya sijida mbili tumekijua tayari, si ndio? Sijida mbili katikati kuna kikazi pale, sawa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Kwa hiyo kicha katikati ndo aljulusu baina sijidataini, sawa. Lakini sasa kuna kikazi cha istiraha kidogo cha kupumzika, naanza upya, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Sasa inabidi ninyanyuke niende kwenye rakaa nyingine, si ndio? Sasa ni sunna nikapozi kidogo hapo, Allah, sawa. Tatoka na takbira Allahu akbar, ndio nakuwa kile kikazi kidogo ni sunna. Unaweza Allahu akbar ukarudi Allahu akbar, alafu hapo ukatoka na mkuku Allah, sawa. Ukifanya hivi swala yako imeswihi, ila unakosa sunna, unakosa sunna ya kikazi kifupi. Kwa hiyo unastarehe kidogo, Allah. Tumeelewana vizuri eh? Watu wanachanganyikiwa kati ya kikazi baina ya sijida mbili na kikazi cha istiraha. Manake istiraha ni raha ya ruhu, kustarehe, manake kikazi cha kupumzika. Kwa hiyo unapumzika kidogo, unaenda juu. Tumeelewana vizuri? Wassalamu alaikum wal afwa minkum. Muda umeisha, maswali matatu, saa 3 kamili. Naam Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hilo la mwisho hapo, kikazi cha istiraha inatakiwa upumzike katika rakaa zote au?
Ndio? Ndio. Kila rakaa ambayo unataka kunyanyuka juu, sawa? Kila rakaa ambayo utanyanyuka juu, Ni sunna ukaleta hiki kikazi.
Kwa hiyo kwa sababu kuna wengine nawaona wenzangu wanapumzika kila rakaa,
Wana
yaani kila rakaa, kwa mfano rakaa nne zile za kwanza zote mpaka pale lake anapumzika kidogo, ndo anaendelea.
ndio ni sunna kuleta kila rakaa ni sunna, ila rakaa ya mwisho pia ni sunna, unastarehe kidogo, alafu unaanza kusoma tashahudi yako. Sawa eh? Swali la pili, kama ukiona uone maswali ujue watu wameelewa sana au hawajaelewa kitu, ila kwa nyinyi watu wazima bila shaka mmeelewa sana. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.